Leo nataka kuendeleza somo ambalo ni la Roho, maana kila mmoja anahitaji Roho wa kumsaidia. Na leo naongea habari ya Roho na maombi, maana Roho lazima aandamane na maombi ili upate kufaulu katika maisha yako. Wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaenda kutafuta roho ya kuwawezesha ili wapate kuingia katika hatima zao. Na mganga anaweza kuwa msaada kwake, lakini msaada wa muda mfupi. Wanaoenda kwa wachawi, wanaoenda kwa mailuminati, wanaoenda kwa masetani, wanaenda ili wapate roho wa kuwasaidia kuingia katika maisha yao. Nimewahi na watu wengi waliotajirika, na maana pia utajiri ni roho, tena inatoweka, inamuacha mwanadamu. Mwanadamu ambaye ana neno la Mungu ndani yake, ana Roho Mtakatifu ndani yake, ni vigumu sana kuishi maisha anayotamani chini ya jua. Na ndiyo maana familia nyingi na jamii nyingi wamo mbioni kila itwapo leo kusinja, kufanya maibada ya kusinja kuku, sui kusinja ng'ombe na kukutana kila mara ili wapate walise mizimu ambayo ni maroho ya wawezeshe kuingia katika hatima zao. Na sisi tuliookoka, Roho wetu Mtakatifu tunampata namna gani? Tunampata kwa kumwamini Yesu, tunampata kwa kusoma Biblia na tunampata kwa utakatifu. Maana kila aliyeokoka, shawandi ya kwanza utakayopewa na Bwana ni roho wa uzima, roho wa kukuwezesha na roho wa kukusaidia kusida. Hata mara nyingi unapoomba unakuta unalemewa katika maombi, kuna kitu kimekosekana katika maisha yako. Watu wengi ukisikia akisema nimeshindwa kuomba, najaribu kufungua mdomo nalemewa, huyo mtu kuna roho inakosekana katika maisha yake. Hivyo unapookoka unamhitaji Roho Mtakatifu. Wengi wanang'ang'ana na maisha, wengi wanateseka na maisha, maana roho huyu wa uzima hayumo ndani yao. Huyu roho akiingia ndani yako atakuwezesha nyakati zote. Hata ukikaribia kuingia mahali pa hatari, Roho wa Mungu atakuwezesha. Wakati ambapo unahitaji kuombea maisha yako, unasikia ndani yako ukiambiwa omba, omba. Nani hapa amesikia ndani yake akaambiwa omba, omba na akaomba? Nani mwingine ameambiwa ngondi? Kuna mwingine ameambiwa omba na akapuuza, jambo mbali katokea. Kuna mtu kama huyo hapa amewahi fanya kitu kama ile? Ndio, wengi sana. Unaambiwa omba na ndio ndani yako. Unahimizwa omba, omba, unapuuza. Ukisapuuza kitu kibaya kinatokea, maana ulipuuza roho wa baba yako aliye ndani yako. Nataka tuangalie kitabu cha Johni, Yohana 14 mstari wa 25. Maandiko yasema hivi, Yohana 14 mstari wa 25. Mstari wa 25, na nitasoma. Mwambie wanyamaze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakika nataka niseme kitu cha dhamana siku ya leo ambacho kitakuwa msaada katika maisha yako na kitakusaidia sana, kitaleta utofauti mkubwa sana katika maisha yako. Yohana 14 mstari wa 25, maandiko yasema hivi: haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Mstari wa 26, lakini huyo Roho msaidizi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa ajili ya jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani yenu na amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio hivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu akaambia wanafunzi wake jambo hili. Haya ndiyo mambo nimekuwa nikiwaambia muda wote nimekuwa na nyinyi. Haya mambo ndiyo nimekuwa nikiwatamkia. Nimekuwa nikiwaambia kwamba lakini huyo msaidizi, kazi ya Roho ni msaidizi. Mwanamke anapoolewa ndani ya familia, yeye anakuwa msaidizi wa mume wake.
Anakuya kumsaidia. Ina maana mume wake ana majukumu mingi, ina maana ana shughuli nyingi za kufanya kila itwapo leo, ina maana ana kazi za kufanya, ina maana ana vyote ambavyo mwanamke anahitaji. Ni nini mwanamke anakujia? Anakuja katika maisha ya mwanaume kusaidia, hata kama atasaidia kimawazo, hata kama atasaidia jikoni, hata kama atasaidia kuvua nguo, hata kama atasaidia kubeba watoto kwa tumbo lake, ni msaidizi. Haleluya! Kwa hivyo mwanamke anapoitwa msaidizi, naye Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Na kutangazia kwa jina la Yesu jioni ya leo, kila mmoja apokee msaidizi wake ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo atakusaidia, huyo atakuwezesha, huyo atakutia nguvu. Wanadamu wakikuacha, Roho anasimama anakuambia wamekuacha wote, lakini mimi Roho wa Bwana nipo pamoja nawe. Wakati wa hatari, Roho atakuwa pamoja na wewe, maana anaitwa msaidizi. Haleluya! Yaani wewe una majukumu mengi sana ya kufanya, kwa hivyo unahitaji msaidizi wako. Ukifungua ofisi unahitaji msaidizi. Ukioa umepata msaidizi. Nimefungua kanisa nahitaji wasaidizi. Msaidizi kazi yake ni gani? Atakusaidia. Lakini akaongeza akasema, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha wote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ana majukumu hapa makubwa sana Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako. Huyu Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, Roho ambaye Baba amewapelekea kwa jina la Yesu atawafundisha yote. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha. Weka mkono wako, sema, E Bwana Yesu, nijaze Roho wako awe msaidizi wangu, awe msaidizi wangu, na anifundishe yote yote ulioniambia, yote yaliyo katika Biblia. Mtu wa Mungu aseme amen. Maisha ya wengi yanaanguka, maisha ya wengi yanateseka, maana hawana msaidizi wa kuwasaidia. Wengi wanaolewa ndoa zinakufa, maana hawana msaidizi wa kuwasaidia. Wengi hawasikilizi Roho Mtakatifu anasema nini. Na maisha yako usiposikisha Roho Mtakatifu utahangaika sana. Na kinyume cha Roho Mtakatifu ni majini, maana majini pia wanaongea. Na yanakupatia mwelekeo, tembea hivi, tembea hivi, tembea vile. Hiyo ndio kazi ya majini. Na majini, ukiolewa na majini yanakupatianga pia mwelekeo. Hiyo ndio kazi ya waganga wa kienyeji na wachawi. Kazi yao ni kupatia mwelekeo, maana ni roho pia. Waganga wa kienyeji wanatumia mambo ya rohoni. Wachawi ni roho. Mungu naye ni roho. Na hivi vyote vinafanya kazi ulimwengu wa kiroho. Maisha ya mwanadamu sio nyama na mwili unayoiona. Maisha ya mwanadamu yako rohoni. Ndio maana unajikuta unatafuta hela, hela inakuona inakimbia. Wengine inakuja na inaingia mikononi, lakini inatoweka, inakuacha tena. Unabaki tena kuhangaika na imeshaingia mikononi mwako. Mwingine jana anakuja ananiambia, baba, juzi nimepata milioni 5, lakini kule simeenda, mimi sijui. Kivipi bwana? Au kamzi. Ulikuwa na milioni 5 jana, lakini sasa hivi huna chochote cha kuonyesha. Pesa pia ina mfano wa rohoni. Ina mfano wa nini? Wa rohoni. Ndio maana money come, money go. Pesa inaingia leo, ikifika jioni haipo. Pesa ikishaingia kwa maisha ya mwanadamu, unakuta hata kutulia atulii. Unakuta hata kufanya kazi anashindwa, anachanganyikiwa. Usiku anakosa usingizi na ni pesa yake. Unaweza kuamka usiku mara 5 kuangalia balance kwa akaunti yako, na ni yako iko kwa benki. Bwana Yesu apewe sana. Lakini utaamuka usiku mara 5 unafinya uone kama pesa iko kwa benki, na ni ya nani? Na ni ya kwako. Unakosa usingizi kabisa usiku saa 8 unaamuka unavia tena unaangalia balance. Unaamuka hata saa 11 unaangalia balance. Unakuta hata unatoa unarudisha. Kwa nini? Ni roho inaongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwingine ikiwa mfukoni hatulii kwa nyumba yake. Na wakati hauna unatulia. Wakati hauna unakula unakunywa na hauna, lakini pesa ikiingia hata utulivu hamuna. Unatafuta cha kufanya chochote yote. Ni nini hakuna hapa? Niende nikanunue hiki, nikanunue kile. Sijakula kuku hivi karibuni. Nahitaji sausage kwa nyumba. Yaani pesa inakuongeleza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda supermarket, hata kitu ambacho ulikuwa ukihitaji, macho yakikiona yanakitamani, yanakuambia si uko na hela bwana, nunua. Haleluya. Oh, unasema na kweli, kwani hela ni ya kazi gani? Unaingia unanunua kitu ambacho kilikuwa hakina haya kununuliwa kwa wakati ule. Maana money speak, pesa huongea. Watu wengi wakipata pesa vichwa vinaruka. Wacha nikwambie mwanamke, wakati mume wako ana hela muangalie vizuri, vile ni mtulivu nyumbani. Wacha pesa ingie, ndio utajua ni mwanaume kweli. Simu inakuja hii, hata kuongea kwake kunabadilika. Hii hata maongeo nyumbani yanakuwa tofauti kabisa, because why? Hela ipo. Haleluya. Mwanamke akipata hela, hata kwanza ingine ni ya kukopa na ni ya kikopo, na ni amekopa kwa vile vikoba vyenu. Anakopa milioni 1 na anapewa kweli kabisa. Ile milioni 1 anaanza kufikiria, nimtembelee nani leo? Nani siampigia simu kweli? Nimekaa bila kutembelea mama yangu, nimekataa bila kuona rafiki yangu. Na kuambia pesa inaongea. Utakuja kumuona mchungaji wakati wa kulipa madeni, na wakati ulikopa na ukakula, amukula na yeye na amukukopa na yeye. Tabia mbaya na itoke ndani yenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Pesa ina sauti. Ukitaka pesa ikuheshimu, weka Roho Mtakatifu mbele ya kila kitu. Roho Mtakatifu akufundishe kutumia hata pesa zako. Watu wengi hawampatii Roho Mtakatifu wakati wako na hela mfukoni mwao. They don't have time with the Holy Spirit. Na hawaombangi siku hiyo. Chakula kikiingia mezani anakula kama umbwa, hata asemi asante Mungu umenipa chakula leo. Lakini wakati alikuwa na pesa, Baba Mungu nisaidie nipate pesa ninunue chakula fulani. Utaomba maombi yako yote, utalia mpaka mazozi. Lakini wakati umepata, au mshirikishi tena Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kutufundisha yote. Wakati wowote ambapo tumeenda kinyume, yeye anaturudisha, yeye anatusaidia, yeye anatufundisha kuishi na watu, yeye anatufundisha wakati wa kwenda kuabudu Mungu na wakati wa maombi. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo namuhitaji Roho ingie ndani yako, atembee na wewe. Usiishi peke yako mpendwa. Mama, wacha kuishi peke yako. Mzee, wacha kuishi peke yako. Roho wa uzima ana nguvu nyingi sana. Roho wa uzima ana nguvu nyingi sana. Roho wa uzima ana mamlaka makubwa sana. Roho wa uzima. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa sauti. Katika jina la Yesu. Mwambie afadhali uwe na Roho Mtakatifu kuliko uwe na roho ya waganga wa kienyeji na wachawi na wapiga ramli. Watakupoteza, watakuangaiza, utateseka miaka yako yote. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia. Sema amen. Nakumbuka Jumapili iliyopita niliombea watoto hapa sana na mama moja hapa ananisekesanga. Hata watoto nikawapa mafuta wakanywa na nikawaombea nikawabariki. Kufika nyumbani, yani mnyama mmoja anaitwa kenge, vile alivyotoka chini ya kitanda hata waleo hawajui. Kwa nini nimetuma roho atangulie? Roho akitangulia, hata wale mendo wako ndani ya nyumba yako wataondoka. Maana kazi ya roho ni kutufundisha jinsi ya kutembea na Mungu. Sema amen. Hata wafundisha yote na kuwakumbusha niliyowaambia. Kazi ya roho pia anatukumbuza. Kila wakati tukisahau jambo anatukumbuza. Unakumbuka kuna siku kuna jambo nilikuwa nimesahau, lakini nakumbushwa na msaidizi wangu. Haleluya. Anakukumbusha. Ukiwa na ofisi, ratiba yako imechorwa na msaidizi wako, anajua unaelekea wapi, unafaa kufanya nini, anakukumbusha. Unakumbuka nini baba? Leo unakutana na mtu fulani, leo unafaa kuwa mahali fulani, anakukumbusha na anakuwezesha na anakusaidia. Hiyo ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Wakati wowote unahitaji maombezi, Roho wa Mungu anakusaidia. Sema amen. Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nijaze Roho Mtakatifu hawe kiongozi wa maisha yangu. Nitakapojisahau, huyo Roho atanikumbuza, huyo Roho atanifundisha niweze kuishi na watu, Na kutembea na Mungu. Sema amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata wakati wa kwenda ibada atakukumbusha. Maana watu wengi wanapuuza sana kwenda ibadani, lakini Roho akiwa ndani yako anakutia nguvu ya kwenda ibadani, anakutia nguvu ya kwenda kuabudu Mungu na kuomba kila wakati. Kuna wakati mimi nimeamshwa usiku na Roho Mtakatifu, akaniambia amuka uombe, amuka uombe. Nilipoamuka kuomba, yule Roho akaingia kwa ulimi wangu na akaanza kuomba mambo ambayo sikuwa nimetarajia yatatokea. Na nilipomaliza kuomba nikalala. Nilipoamka asubuhi nikapigiwa simu nikaambiwa, unajua fulani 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 ndiyo limetokea jambo hili na lile katika maisha yake, na limetokea leo usiku. Na katika ulimi wangu mimi usiku nisikia nikimwombea na nikamtaja mpaka kwa majina. Wakati wowote unaposikia kumwombea mwanadamu, nataka nikwambie muombee. Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza kwa jina la Yesu. Haleluya. Sana sana nyinyi wamama mliolewa, maana maandiko yananiambia kwamba mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Unafaa kumwombea sana mumeo. Kuna mwanamke mmoja kule kwetu alimsindikiza mume wake. Mume wake akaingia ngari mbesi, basi alikuwa na safari ndefu. Mwanamke akarudi akalala. Kabla alale akasikia sauti ikimwambia, amuka umuombee mumeo, amuka umuombee mumeo, mbele yake kuna hatari. Yule mwanamke akasuka chini ya kitanda akamuombea mume wake kwa machozi, akamuombea, akakataa ajali, akakataa madhara yote kupata mume wake. Yule mwanamke alipomaliza kuomba yale maombi, akaingia ndani ya kitanda akalala usingizi, na akalala usingizi kweli. Akiwa usingizini asubuhi akaota ndoto ngari imeanguka imepata ajali, lakini mume wake amesimama kando ya ngari. Asubuhi alipoamka mume wake akampigia akamwambia, mke wangu, tumepata ajali na watu karibu wote wamekufa ndani ya gari, ila mimi nimebaki niko salama, tukiwa watu wachache mahali hapa. Mke wake akakumbuka sauti ilimwambia, amuka uombee mumeo, mbele yake kuna hatari. Kwa hivyo kila wakati maombi yake yakafanya kazi. Maombi wapendwa, sio kama dustbin ya kutupia takataka. Mbinguni hakuna dustbin ya kutupa nini takataka. Kila maombi tunayoambiwa tuombe yanapokelewa katika kiti cha ufalme wa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo usipuuze maombi, mwanamke uliye mahala hapa. Shika tumbo lako, ombea watoto wako kwa kuwataja kwa majina, maana walikaa kwa tumbo lako miezi 9 na hawakufa, wote uliwasaa. Weka tumbo lako hapa, waombee. Wakati mwingine weka mikono kwa masiwa yako, kwa matiti, ombea wanao, watamukie Mungu wa Israeli atakumbuka na atajibu maombi yako kwa jina Yesu. Lakini unachokihitaji, unahitaji Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Sema amen. Tuliangalia Biblia pia, tukiangalia mstari 27 akasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala musiwe na woga. Yesu akawaambia, amani yenu nawapa, amani yangu nawaachieni. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, lazima uishi maisha ya amani. Kuna watu wengi siku zote, kila wakati akifunga macho kuomba, lazima akemee shetani hata kwa chakula. Chakula uliomba Mungu nipe chakula, Mungu akakupa chakula ukapika. Wakati wa kukula unaanza kukemea mapepo yaondoke kwa chakula kile umepika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Shetani anataka ajionyeshe ana nguvu katika maisha yako yote. Kama mimi leo siyamtaja mahali, hata sina shughuli naye. Namtaja tu Yesu ambaye ameniita, Yesu ambaye anaweza kunilinda siku zote. Haleluya. Na maajabu ni kwamba niko na hakikisho la ulinzi wa Bwana. Mimi nina hakikisho. I know that I'm protected. Hata nikiwa mahali popote mimi nimelindwa na Bwana. Na Roho Mtakatifu amenihakikishia ulinzi. Siogopi chochote. I don't fear. Hata ukiniambia kuna simba pale, kama sina hakika kuna simba pale, mimi siogopi chochote. Fear no in me. Hapana. Roho Mtakatifu anijulize kuna simba pale mbele na aniambie nifanye nini yaniondokee. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio Yesu akasema kwamba pia msifadhaike mioyoni mwenu.
Watu wengi wanaishi maisha ya mafadhaiko. Ukilala usiku ni mafadhaiko. Hata sasa hapa kuna mtu labda hana chakula nyumbani na ameanza kufadhaika na ameanza kuumia moyoni mwake. Mama moja alikuja nimuombee. Nilipomwombea anasisitiza sana nyumbani kuna njaa. Roho Mtakatifu ndani yangu akaanza kusikia kelele. Akaniambia yeye aamini maombi. Anataka usukue hizo sadaka umpatie. Nasikia kabisa kelele ndani yangu. Nikaanza kuangalia sadaka na yule mwanamke, nikasema hapana, nikimpatia sadaka nitamsuilia. Nikamuita tena, nikamkondolea macho, nikamwambia unasema kuna njaa nyumbani, he. Unaamini kabla utoke hapo ufike nyumbani Mungu anaweza fanya muujiza? Akaniambia kwa imani yako baba naamini. Nikamwambia nikikupatia pesa mimi nitakusuilia, sikupatia chochote. Akaanza kulia. Akatoka mbele yangu, akaenda akasimama mahali na akaangalia huko, akaanza kulia. Nikamfuata nyuma, nikamwangalia, nikakuta analia, ana tumaini. Hataki kuyaamini maombi nimemwombea, hataki kuamini neno langu, yeye tu anataka mimi nitoe pesa nimpatie. Nikaenda nikakuta analia, nikamnogosea masikioni mwake, nikasema pepo ya kunyima huyu mwanamke matumaini, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Akaanguka chini. Alipoanguka chini akapiga nduru kubwa sana. Nikamwombea, nikamwambia amka uende. Waja nikwambie. Baada ya dakika 10 yule mwanamke alinipigia simu akaniambia, baba, nimetumiwa pesa ya kutosha ya kununua chakula. Nitamshukuru sana Mungu wako, nitamuinua sana Mungu wako, maana mimi nilikuwa naona mbele yake kuna kitu kitafanyika. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie kuona mbele yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ya, sasa wengi Roho Mtakatifu ni wa kuona mashetani tu. Kuona mapepo tu na kuona tu visinda. Roho Mtakatifu akwambie mpaka sahani ya chakula itapatikana wapi siku ya leo. Roho Mtakatifu akwambie mpaka usiku wa leo ukilala nini kitatokea. Hiyo ndio kazi yake, na akuhakikishia uzima. Na ndio maana Yesu akasema hapa, wala msiwe na woga. Wengi wetu wanaishi kwa woga na mafadhaiko ya mioyoni mwao. Usikuwe na woga, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, mama, hata ukiumwa usiogope. Useme mimi nimeumwa, naenda hospitali, nitarudi nikiwa mzima mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana mimi nikikupata unaumwa sikwambiangi pole. Sababu nikikwambia pole, huo ugonjwa ni wa mauti. Wewe ni kwenda unaenda na kuaga mapema. Pole, ondoka na utuache mapema. Usikubaliane na kuambiwa pole pole pole. Ya nini? Waambie mimi mnaniambia pole sifi. Mimi naishi. Ugonjwa unaondoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Weka mkono wako sema, Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Wakati wote nakuhitaji. Patikana kwa maisha yangu. Mimi ni mwanao. Nisiteseke, nisihangaishwe, wala nisiteswe na adui. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nitazingatia, nitamfuata huyu Roho Mtakatifu. Atakachoniambia nitasikia, nitatenda, nitafuata kwa jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Yesu akaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wake ni 17. Yesu akaambia wanafunzi wake, Mathayo 10 mstari 17, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mambarazani na katika masinagogi yao, nanyi mtasukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini mstari wa 17 akasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Mstari wa 20 akasema hivi, kwa kuwa si nyinyi msemao, mbali ni Roho wa Baba yenu aliye ndani yenu. Sio nyinyi msemao tena, Mbali ni Roho wa Baba yenu aliye ndani yenu. Kwa hivyo Yesu akawa anaongea maneno haya, mtakapopelekwa mambarasani kwa ajili yangu, na hata nyinyi siku ya leo mtakapopelekwa maeneo ambayo hayawastahili kwa ajili ya jambo lolote lile, msiogope wala msifikiri fikiri za kusema. Watu wengi wanafikiri fikiri watajibu nini, hata wanaweza lala usiku kucha kuandaa watasema nini. Ni kama mtu ameambiwa anaenda interview kesho, usiku kucha alale akifikiria maswali atakayoulizwa. Bwana Yesu apewe sana. Nilimwombea dada moja, nikamwambia utakapoenda interview ya kwenda Marekani usiende kufikiri fikiri maswali utakayojibu, maana tayari nimekuombea roho ako ndani yako. Leo mnakuja kupokea roho, yani roho ako ndani yako, na huyo roho ndiye atakayejibu maswali yako yote. Yule binti alikuwa na woga, alikuwa na mafadhaiko mengi sana, akanipa sadaka akaondoka. Na alipoenda mahala pale, maswali aliyoulizwa alikuwa magumu sana, lakini alijibu tu anjibu. Si hakujibu kwa sababu anajua kile anachokijibu, ila alijibu anjibu tu, aridhishe wale, maana maswali ni magumu sana. Kumbe anavyojibu anajibu sahihi. Kwa nini? Yule roho aliyepokea ndani yake, yeye ndiye anayeongea sasa, sio yeye tena. Haleluya! Kwa hivyo wakati wowote roho akiwa ndani yako, mahali ambapo unahitaji kusema na uwezo ukasema, yeye atasema kwa niaba yako. Ndiyo maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mahali popote unahitaji kujibu maswali, huyo ndiye Roho atakayesimama kwa niaba yako na atajibu. Sema amen. Weka mkono wako, sema Roho wa Bwana Yesu, njaa ndani yangu kuanzia siku ya leo, sitateswa tena wala kuhangaishwa. Nitatembea kwa jinsi ya Roho wako na kwa msaada wako. Sema amen. Siku moja nilienda kuhubiri conference taifa la Malawi, na tukahubiri tukamalisha, na siku ya kurudi ikafika. Ilipofika ngari, tukaenda tukaingia kwa basi ambayo ilipita Tanzania mpaka Kenya, lakini mimi nilishukia Mbeya, wenzangu wakaendelea safari yao. Tukiwa kwa basi usiku, ilipoondoka mji wa Lilongwe, ile basi ilipoanza kutembea kama mwendo wa kilomita 100 sikumbuki, mimi nilikuwa nimelala kama mtoto mchanga, na nilikuwa nimelala kweli, na nilikuwa nimelala vizuri kabisa. Ile basi ilipofika sehemu ya milima milima, iliweza kupasuka mguu wa mbele. Mandereva mlio mahali hapa milimani, ngani mteremko, na imepasuka mguu wa mbele, nini kinaweza kutokea? Hata afadhali wa nyuma, lakini wa mbele umelipuka, nini kinaweza kikatokea? Wakati wowote mnaweza kwenda mautini. Mimi nilipoingia kwa ngari, Mungu alinipa usingizi kama mtoto mdogo. Ile ngari ililipuka mguu wake na ukambasti pakubwa. Watu ndani ya ngari walipiga nduru, maana ngari ilianza kusesa, ikaenda mwendo wa karibu kilomita 2 ikisesa. Kumbuka pande moja tayari imeinama na ngari inaenda na mteremko. Haleluya! Ule mwendo ngari iliyokwenda, Mungu alisimama kutetea mtumishi wake Zakayo Kariithi anayeongea hapa siku ya leo. Haleluya! Sikiliza nikwambie, mimi hata moto ukalipuka hapa saa hii hauwezi ukanichoma, nitatolewa na Bwana. Wae kasi ya Roho Mtakatifu na malaika ni nini? Waninyakue, wanifiche Bwana, siwezi nikaangamia na watu waovu. Hiyo ndio kasi ya Roho Mtakatifu. Na wewe pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema haleluya, haleluya. Wacha nikwambie, mimi sikusikia mlipuko wa ngari. Ngari ikaenda, ngari ikafika mahali na dereva akafanikiwa kuisimamisha ngari, ikasimama pembeni mwa barabara. Iliposimama na nduru yote, mimi sikusikia tena. Watu wote wakatoka kwa ngari wakaenda kukaa nje, na walipokuwa nje wanaongea, wanajiuliza, yule mtu amelala ni mchawi ama ni nani? Haleluya! Na kuambia maswali yakawa yamejaa watu pale nje, wakawa wamesimama makundi makundi. Mtu mmoja akaya kwa kioo sandrisa yangu akakifungua. Alipokifungua ndipo nikapigwa na upepo wa baridi, maana ile eneo lilikuwa na baridi sana. Nikaamuka nikasema, mbona baridi jamani?
Nani amefungua kioo changu? Nilikuwa nimefunga kioo nikilala. Oh, nikaanza kulalamika pale. Mara moja nikamwona mtu akipita ndani ya gari. Nikamwita, we, ni nini mbaya? Kwani watu wako wapi? Mchawi? Kwani wewe ni mchawi? Au yasikia kile kimefanyika hapa? Sasa mimi ai, tena nimekuwa mchawi jamani, nimetoka kuhubiri Injili. Nikaamuka nikaanza kufuata watu kule nje. Nilipotoka wakasema ndio yule ameamuka. Wengine Kiingereza, wengine ongea lugha yao. Nikasuka chini, natafuta wale nilikuwa na wao. Wale tulikuwa na wao tukitoka mkutano, wao wamekaa mahali pao wakiwa wawili wanaongea tu mambo ya Mungu. Wanaambiana huyu mtu wa Mungu labda malaika wake alimulinda hakutaka asikie kelele hii. Haleluya. Sasa mimi niliposuka nikawaendea ndugu zangu, wakaniambia mtumishi wa Mungu Apostle, yaani Mungu anakupenda au kusikia chochote? Nikawaambia siyasikia kitu mimi. Watu wote wakashangaa wakamwangalia. Waliposikia kitu nikiitwa mtumishi wa Mungu mtume, wote wakanyamaza. Hakika wakasema malaika wako na Mungu wako ametusuilia tungekufa leo. Oh my God. Kumbe tukitembea tukiwa ndani ya Roho tutaokoa hata wale waliokuwa ingia katika hatari, maana Roho ako ndani yako hata kuruhusu kuingia kwa hatari kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Yaani hautaingia kwa hatari. Huyo Roho akiwa ndani yako, you are more than a conqueror. Hata ukilala chumba cha waganga na wachawi wataanza kufadhaika. Nani huyo ameingia kwa nyumba yetu? Nani huyo ameingia kwa maisha yetu jamani huyu? Nakumbuka zamani nikiwa kijana kijana tu, nikawa nimeomba sana wakati mmoja, na nikasikia kuna mhubiri anaona na anaangalia watu nyota zao. Kumbe mimi nyota yangu ni nzuri ya kuhubiri Injili na Mungu ndani yangu. Na yule mhubiri ni mchawi amejificha ndani ya madhabahu. Nilipoingia ndani ile kanisa, aliponiona akachanganyikiwa. Kila mtu akachanganyikiwa. Akaniambia pita huku, nikapita. Njoo huku, nikapita. Akaniuliza maswali. Fulani ni nani kwako? Simujui. Na wewe nakuona pesa mingi sana, sijazipata. Sasa kila swali aliloniambia mimi nikawa namjibu pale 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 pale. Akaniambia wewe unielewi, pita huko, toka kabisa na utoke kabisa. Nilitolewa nje ya kanisa lile. Na mimi bado nikafurahi. Asa mtu mmoja mfanyikazi akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, nabii huwa anjibui vibaya. Nikamwambia na mimi siyamjibu vibaya. Ameniuliza namjua Nyaga. Nikamwambia simjui. Unajua kitu fulani mimi sijui. Sasa nitakubali uongo? Haleluya. Mwambie mwenzako msiwe na woga. Mwangalie sio muoga. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa furaha. Mwambie Roho akiwa ndani yako usiwe muoga. Mwambie na Kiingereza be courageous. Mwambie tena be strong. Mwambie tena you are more than a conqueror. Mwambie believe in you. Jiamini wewe mwenyewe, maana ndani yako kuna Roho anayekulinda. Si mtu wa Mungu aseme amen. Aha, hebu tuangalie kazi nyingine ya Roho Bwana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu. Oh my goodness. Atakufunza mambo mengi sana leo. Na utaenda yani hautatanganyikiwa milele kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kuchanganyikiwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitachanganyikiwa. Tuangalie tena kitabu kingine, kitabu cha Roma 8 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusisoweza kutamkwa. Na yeye asungusai mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kazi ingine kubwa ya huyu Roho akiingia ndani yako na ukimpenda, maandiko yanasema kwamba kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, maana pale ameitwa msaidizi. Sasa huyu msaidizi pia naye ana mamlaka pia ya kubeba madhaifu yetu. Kila mtu hapa ni mdhaifu, hakuna mtu ambaye ana udhaifu. Hata wewe udhaifu wako ni mkubwa sana. Udhaifu wako ni mkubwa sana. Wengine hata ni wadhaifu wa imani.
Hawaamini haraka, na hata ukimwombea hataki kuamini. Sasa ukiombea kote kuamini, Roho Mtakatifu ndiye anachukua ule udhaifu wako wa imani yako, anatembea nao anakusaidia. Bwana asifiwe sana. Niangalie vizuri sana hapa. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya udhaifu wa imani na kuamini. Na kama kuna dhambi kubwa tumebeba duniani ni dhambi ya kutoamini. Na Yesu hapendi watu wasioamini. Umekuja kwa nabii amekutabiria uamini. Niliambia mtu mmoja utapata ngari, akaniangalia macho makali sana. Kwetu hakuna amewahi nunua ngari. Nikamwambia kwako utakuwa na ya kwako. Akaniambia kweli, ai, wacha nitembelee imani yako. Wacha nikuzekeze. Mwaka huu kuisha, aliolewa na jamaa mwenye ngari na akamnunulia ngari. Alikuja kwangu kama analia kutoa sadaka akisema sorry Mungu, Baba nisamee, nilikosea kukataa maono yako ulioniambia. Haleluya. Mwambie mwenzako usiwe mdhaifu wa imani. Mwambie kiwango chako cha imani kipande juu kwa jina la Yesu. Ni wangapi wanaamini Mungu anaweza kuponya maisha yao na kuyabadilisha? Weka mkono juu. Haleluya. Pokea roho wa imani kwa jina la Yesu. Yeah, amesema kwamba kadhalika roho anatusaidia udhaifu wetu, maana sisi ni wadhaifu. Yale yanayokulemea huyo roho atakusaidia. Na maana hata wakati mwingine kuna dhambi zingine zinakatalia mwanadamu. Unakuta wewe ni ndanda umeolewa, lakini bado haujatosheleka na ndoa yako. Unatamani kutoka nje ya ndoa. Huo ni udhaifu mkubwa sana. Nani anaweza kusaidia? Roho Mtakatifu. Yeye akiwa ndani yako atakuwezesha kutoenda kufanya uzinzi. Wengine ni wanaume. Wanaume kwanza ndio wana hiyo roho ya kuanguka kwa haraka. Anaanguka maana wanaume shida yao ni kuona. Mwanaume akiona binti mzuri na makalio sawa sawa na wakwake ana makalio, moyo unaanza kushuka. Kwa nini wakwangu ana makalio? Huenda haya makalio ya pande nyingine yamedungwa sindano. Yamedungwa sindano, mengine yamepakwa dawa. Siku hizi wanapaka dawa hata miguu inatokea pande hii. Nimeona wengi sana wanapaka dawa kabisa hapa hivi. Hapa hivi kuna hapa, hapa kunatokea hivi. Alafu wanapaka huko kwingine kunatokea vingine. Akitembea babando sikia ni malaika aliyetoka mbinguni, mandawa bwana. Haleluya. Huyo wa kwako ambaye ni mbao ndiye Mungu amekupatia. Kaa na mbao yako kwa jina la Yesu. Na nyinyi wanawake kaa na hiyo. Wengine wakiona mwanaume amevira huku, mbao saa anatembea. Ajui jamaa anafanyanga kazi gani? Labda ni mwizi anafanyanga mazoezi ya wizi kila siku. Unasema hiki kijamaa hiki ni kizuri kuliko mume wangu. Kina mwili mzuri sana. Si ndio pepo mbaya kwa jina la Yesu. Huyo aliyekupatia Roho Mtakatifu tunza huyo na ukae naye nyumbani kwake kwa jina la Yesu. Ukienda kwa mwanamke rafiki yako anakula vizuri, usitamani kukaa kama kwa rafiki yako. We tamani kukaa na kwako we bwana. Hiyo lebo Mungu amekupatia, kubali kuikaa. Huyu amefanikiwa prando, waachana na yeye, endesha prando yake. Wewe unaendesha kale kandogo, endesha yako. Wewe baiskeli kama Njoni. Njoni huwa anashindana na mimi sana. Nikiingia pikipiki hapa, naye Njoni anakalia baiskeli, namkuta kwa ngeti yangu. Namwambia bwana umepitia wapi? Jamaa anakalia baiskeli na anajiamini kwa na anatembea mpaka anafika nyumbani kwangu mbele yangu. Mimi nafika nimesaliwa na pikipiki na pikipiki ilikuwa inakimbia mbio. Jamaa anajiamini kwa baisikeli yake. Mwangalie mwenzako, mwambie jiamini kwa baisikeli yako. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka wewe. Mwingine ukipigiwa simu na rafiki yako ameolewa Marekani, unaanza kutamani pia na wewe kutafuta kwako Marekani. Masaa 24 ukombeze kwa simu hapa kuangalia kule kwa mitandao kama utapata Marekani. Oh, huyo umepewa ndio size yako. Mstalie watoto, kaa naye na Mungu atakuwa mwaminifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu atusaidie madhaifu yetu katika jina la Yesu. Weka mkono sema, Roho Mtakatifu, nisaidie madhaifu yangu. Nimejaa madhaifu. Maisha yangu yamejaa madhaifu. Roho Mtakatifu nisaidie. Sema amen. Wacha nikwambie leo siri. Kama unataka kufanikiwa na kuishi maisha unayotamani duniani, mtake Roho Mtakatifu. Mtake nani? Mtake Roho. Mwambie Mungu akupe Roho. Kama hauna huyo Roho ni vigumu sana kufaulu. Kabisa, nakwambia leo tena. Kama hauna Roho wa kukusaidia, utakuwa ni kupanda na kuanguka.
Huyo roho muache ingie ndani yako. Mimi hata mtu akija kuniomba pesa nasikizanga roho. Roho akiniambia mpatie nampea. Nikisikia roho akisema usimpe, namwambia twende ule chakula. Maana kuna mwingine utapea pesa yako, umpatie hatima yako yote aende akakuangamize. Niangalie vizuri hapa. Hawa wenda wazimu mnaona barabarani hawa. Wale kwanza hawapendi kununua chakula, wanataka pesa. Niulize swali. Mwenda wazimu amekuja kwako, anakuomba umpe hela. Unamwambia twende ukule chakula, anakataa. Sasa wenda wazimu wake, kwa nini unamwelekeza kwa hela? Usimwelekeze kwa chakula. Kwa nini akuombe mahali pa kulala? Yeye anashinda kulala nje. Lakini asubuhi akiona wewe anakwambia nipe hela. Niangalie vizuri hapa nikwambie kitu leo. Wale wenda wazimu mnaowaona mijini, wengi sio wenda wazimu, wako rohoni. Na wako rohoni kweli kweli. Wenda wazimu mnaowaona mijini hawa. Wewe swali moja ni je, mwenda wazimu anashika mimba na anazaa mtoto na haui na ananyonyesha? Hiyo mimba iliingilia wapi? Ni mwenda wazimu. Hiyo mimba aliileaje? Ni mwenda wazimu. Mbona hakuwa mtoto? Anatunza mtoto wake, anamfunika, mwenda wazimu. Kuna kitu naongea hapa jamani?
Amina.
Nataka niwaonye kuanzia siku ya leo. Nyinyi mnaopatia wenda wazimu hela sokoni na wengine wanaoombaomba barabarani, pesa nyingi zinaenda kwa masetani, na wana mahali wameamrishwa wapeleke kila itwapo leo, na hawatajiriki, hawanunui nguo mpya, lakini kila siku ukimfuata unakuta ana hela ya kutosha. Yes, wanapeleka wapi? Nani amemweka pale? Wengi wamewekwa na setani. Kitakacho kuokoa wewe ni kuwa rohoni. Usipokuwa rohoni utateseka sana. You must be in spirit. Hata ndugu zako wakikuomba hela na dada zako na kaka zako, kabla uwapatie na kuwakabidhi fedha yako, fikiria mara tano. Unamkabidhi ukiwa ndani ya roho ama ndani ya mwili? Bwana tubariki sana. Usisese na mafanikio. Kinachofanya wengi waende kwa waganga ni mafanikio. Kinachofanya wengi waende kwa wachawi ni mafanikio. Kinachofanya wengi waingie kwa Illuminati ni mafanikio. Mafanikio ndiyo yanayogombaniwa duniani. Mafanikio ya kuzaa watoto. Unakuta mtoto anaanza kuvamiwa angale ndewa tumboni. Unakuta mtoto anang'ang'aniwa akiwa shuleni. Unakuta mtu anapoanza kupata pesa pale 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 pale, maisha yake yanaanza kuwa tofauti. Alikuwa na maandio anainuka. Wakati umetembea mguu na chochote, hakuna mtu atakuuliza swali. Lakini mradi umeanza kupata pesa, na kuambia hata watu wenu wanaanza kuona uko na kiburi, wanaanza kuona uko na maringo. Ulipokuwa una chochote walikuwa wanashughulika na wewe tu, nikuambia pole, Mungu atakufanikiza. Mradi utakapoanza tu kufanikiwa pa mara moja, ndipo utakapoanza kuona wengine na kala zao. Wengine hawatakusalimia tena, wengine watakuomba pesa ili waende wakakuharibia maisha yako. Ni nini kitakachokusaidia? Ni kuwa rohoni, ni kuwa rohoni. Kuna mwingine ameingia hapa kanisani, maana watu wengi wameshajua, wengi wanaoingia hapo wanapokea, wanafunguliwa. Watu wanakufuata nyumbani wanakuambia unaenda kwa yule Mkenya, wale wako na nguvu ya Nigeria. Hawezi akakwambia nguvu ya Nigeria inakaaje, hawezi akakwambia nguvu ya Masani inakaaje. Unakuta kabisa nabii mzima anasimama madhabahuni kulaani madhabahu mengine, makanisa mengine, maana wameona kule unakoelekea unaenda kufanikiwa kimaisha. Kazi ya shetani ni kusuilia, na atatumia silaha yeyote iliyo hai ya kusuilie. Lakini nakutangazia siku ya leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hautasuiliwa na chochote katika jina la Yesu. Hata wakipanga hawatakuweza kutoka siku ya leo. Pokea Roho Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu. Leo nawekelea mkono wote hapa.
Hakuna atakayetoka hapa bila Roho Mtakatifu. Nataka huyo Roho akusaidie na akuambie ni nani anayekutesa. Unakimbizwa usiku na mchana, utakimbizwa mpaka lini? Kwani kazi ya Mungu ni gani? Samia alipoingia akakalia kiti alipatiwa wanajeshi. Saa hii hata marafiki zake wengine hawawezi wakamfikia. Mimi mwenyewe nimekula meza moja na Ruto. Ruto ananijua one on one. Yeye na makamu wake anaitwa Gachagua. Nimekula na wao. Nimekunywa na wao. Nimetembea na wao. Wananijua vizuri. Na hata wa leo hawayanisahau kwa sababu namba zao niko nazo hapa. Nina namba zao, ninawajua, wananijua, na hata nikipiga simu kwao inaingia na wanaiona imeingia kabisa, si kwamba hawaioni. Wanaona simu ndio hiyo imeingia, na anayepiga ni mchungaji Zakayo Kariithi. Wanamjua kabisa kwa majina yake na wanamjua kweli kweli. Lakini nataka nikwambie kitu siku ya leo. Nataka nikwambie kitu siku ya leo. Wacha nikwambie kitu siku ya leo mpendwa. Roho iliyo ndani yako ndio itakayokuwezesha kuingia kwa hatima yako. Hatima yako ni ya muhimu sana. Nataka leo nikuhakikishie uzima na amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekula na wao kabisa. Ndio hawa, nimeketi katikati yao. Nimetembea na wao, wananijua one on one. Huyu ni Bwana Ruto, huyu ni Bwana Gachagua makamu yake, huyu ni mimi. Nimewaombea, wamepiga magoti nikaomba na wao. Wananielewa, wananijua, lakini walipoingia mamlakani, nini kilifanyika? Walipewa ulinzi usiokuwa wa kawaida. Hata simu zao sasa zinakontroliwa. Asiwezi zikasukuliwa hivi hivi. Zinafuatiliwa simu zao siku ya leo. Leo hata nikitaka kumuona nitatoa jasho. Haleluya. Kuna kitu nataka kiingie ndani yako. Na wewe wakati umeokoka ukapata roho, kuna roho huwa anaingia ndani yako anaanza kukulinda. Na kuna malaika huwa wanashuka katika maisha yako wanaanza kukulinda. Si uwapokee kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yaani hao malaika wakulinda nyakati zote, wewe usiangamie, wewe usiumie. Hata maadui wakisimama wakumalize, huyo malaika na Roho Mtakatifu wasimame upande wako wakutetee in the mighty name of Jesus. Weka mkono wako usema, Bwana Yesu, unilinde nitokapo, unilinde niingiapo. Kuanzia leo maisha yangu nimeyaweka mikononi mwako. Nikinge na yule muovu, nilinde na yule adui, katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, roho wa uzima, roho wa amani, jaa ndani yangu. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Yaani leo nataka mpate roho Bwana. Huyu roho akiingia ndani yako utafurahi, you will joy. Utafurahi. Na kuambia watakuwekea mitego. Unapotembea mtego umewekwa hapa. Ukikaribia kuukanyanga, roho anakuambia hapana, anakurudisha mguu nyuma. Anakuambia pitia pembeni, unapitia pembeni pole pole, unaendelea na safari yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ulikuwa ndani ya gari, unaenda kupata ajali. Roho anakuambia hapana, simama kwanza, tulia hapo ulipo. Anapita mwingine mbele yako, anaenda na mkuta amepata ajali na ameona gari nyingine. Maana kulikuwa na mwenda wa simu anakuja kutoka pande hii amebeba trela yake. Na wewe unatoka pande hii. Roho anasema hapana, ule mwenda wa simu anataka kukufa na anataka kufa na mtu. Lakini huyu kwangu huyu simuui. Unasikia Roho anakuambia ingia hapo ukunywe maji. Wewe ingia hapo na gari yako kunywa nini? Baada ya dakika chache atatoka mwingine mwenda wa simu wenzake wakutane waongane wote wakufe. Baada ya dakika ukuya na gari yako ukute hala, kumbe ni Mungu alinizuia nisikuye kwa hii maneno hii. Unaenda kupanda na dandala. Unasikia Roho anakuambia usiingie kwa hiyo dandala. Usiingie. Usifanye nini? Mwezi hii nataka kila mmoja apate roho wa kumsaidia. Sema amen. Msema amen. Watu wengi kwa nini wanaanguka kibiashara? Wanaanguka kibiashara kwa sababu biashara zao nyingi ni za kuiga. Umeenda kwa Mama Benja, umekuta analima sana merigania na simesaana sana. Na wewe unasema hata mimi wacha nikalime merigania. Sawa sawa. Unaenda unalima shinakataa kumea. Kwa nini? Mama Benja aliambiwa na Roho Mtakatifu lima merigania. Lima hiki na kile, na akalima kikamkubali. Sawa sawa jamani?
Kuna mama moja alikuja kwetu akaniambia habari ya kupanda maboga, na vile alielezea na mimi nikapenda na nikaamua kuyapanda na mimi pia, maana niliyapenda, maana alielezea mpaka nikaamua kuchukua hata mimi hiyo kazi niifanye. Sasa mimi nikaambia watu wangu nipandeni mamboga, na wakayapanda, yamemea, yamekatalia chini mpaka saa hii mvua inaenda kuisha, kwa sababu ilikuwa ya kwangu, ilikuwa ni ya wenyewe, nimesukua. Roho Mtakatifu hataki usukue cha wenyewe, anataka cha kwako. Useme amen. Kama ni biashara, Roho Mtakatifu akuelekeze kwa biashara yako. Tunaelewa jamani? Tuko pamoja jamani? Hii weka mkono, sema Roho Mtakatifu, nielekeze jinsi ya kufanya biashara yangu ile ulioniwekea hata kabla sijasaliwa, katika jina la Yesu. Sema amen. Huwa naona hapa Sara Zawose. Sara Zawose amesomea mambo ya ngoma. Umesomea mambo ya ngoma? Na Sara Zawose ameingia ndege na ameenda mpaka Dubai kuimbia watu kule. Ile ngoma ile sina mjua, mnasijua sina ngoma sile eh? Sasa Sara akikuchezea utakimbia. Sasa Sara Zawose asesi ngoma tena. Sasa anaashwa, anatafuta jinsi ya kufanya maisha. Sasa Sara Zawose ndio aende vizuri na Mungu sasa. Maana opposite ya ile ngoma ni kuja kumsesea Mungu ili aliplace kipawa chake. Maana kile kipawa cha ngoma kile ni kizuri sana, maana yapokuwa vingine vinawapelekea kunywa bangi na madawa ya kulevya. Hawawezi wakasesa kile mpaka wavute bangi na sigara na madawa ya kulevya. Sara Zawose, ukweli ama uongo? Sema kwa sauti, ukweli ama uongo? Yaani asipokunywa ngwai, ile kwai kubwa, ile kiraiko kubwa ile, asipopiga mbili tatu, sasa watu hawezi ile kutingisa ile mwili hawezi kabisa, anaona aibu kabisa, hata sisingizai mpaka akili kwa iharibiwe kidogo. Vitu vingine wafikiria wanafanyanga wanakuanga akili. Unakuta mtu anatikisa kamwili hata mbele ya mama yake na baba yake na haogopi chochote kile, na anainua kama mguu juu anakatupatupa namna hii namna hii namna hii namna hii. Vitu vingine kichwa kwanza kinaharibiwa. Kinafanya nini? Kinaharibiwa kwanza kiwe soba. Hakuna kitu ataona kikubwa. Hata akipita mbele ya mama yake anamrushia matako tu na anaendelea, maana amezoea. Kwake sio sinda, ni bangi inafanya kazi. Sasa ulimwengu ule, ili uweze kuwa msesa ngoma mzuri, wengi wao ni wavutaji wa bangi, wengi wao ni madawa ya kulevya, wengi wao ni walevi kupindukia. Ndio maana wanafaulu katika ile sekta. Ili Sara Zawose sasa afaulu, maana ameachana na ile ya kule, sasa ameingia kwa kuokoka, amemkubali Yesu. Afanye nini? Amruhusu Roho Mtakatifu ajae ndani yake na amfundishe kumchezea Mungu. Hata Mungu ako na hela Bwana ya kupea watu jamani. Mwambie mwenzako hata Mungu ana hela Bwana. Mnafikiria Mungu ni masikini? Mnafikiria Mungu ni masikini? Hii kitambi yote hii unafikiria nakula wapi? Nakula hela yenu. Mnatoa sadaka nakula mafungu ya 10. Na hata saizi mtatoa tu na nikakule. Kwani nitakuwa nimefanya dhambi? Wewe usiyetoa ndio unafanya dhambi. Maana wewe ni mchoyo, unakataa na ya kwako. Haleluya. Kwa hivyo unatoa na utoe ile nono ile nzuri kuliko zote nikule vizuri, ili nipate nguvu ya kurukaruka na kutembea tembea na kuhakikisha huyu mrembo anaenda saluni, anatengenezwa, anapendeza kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka mkono, sema, Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, uwe msaada kwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni wangapi wametamani Roho Mtakatifu jioni ya leo? Kama umetamani sema nimetamani. Sema nimetamani. Kwa jina la Yesu. Niko karibu kuwaombea. Wacha tuangalie kitabu kingine kimoja. Kitabu cha Waroma wa kwanza, Romans 1. Waroma wa kwanza 2 mstari wa 4. Mstari wa 4. Waroma wa kwanza 2 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Mstari wa 15, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Semeni amen. Paulo anasema ya kwamba hapa kuwahubiri kwangu hakukuwa katika maneno yenye hekima. Kuna ndini nyingi sana siku hizi Wanahubiri maneno ya hekima ili kusawishi kukamata mioyo ya watu. Lakini mimi hapa sitaki kuhubiri kwa dalili za hekima za kibinadamu. Nataka neno la Mungu liwe na nguvu ndani yenu na dalili za Roho, maana Roho ndiye anayejua unachokihitaji kwa wakati huu. Ningependa kusema napoenda kuomba na wewe jioni ya leo, maisha yako ni ya thamani kubwa sana katika jina la Yesu. Muamini Mungu pamoja na mimi. Muamini Mungu ndani ya moyo wako. Nafsi yako ikubaliane ya kwamba moyo wako, nafsi yako, shughuli zako zote itakuwa Roho Mtakatifu. Si useme amen. Nakumbuka zamani nilikuwa naenda safari na nimemwacha mke wangu nyumbani. Unakumbuka watu wengi tunapokwenda safari huwa tunatongozwa, tunatongozana. Wanawake wengi na wazee wengi mnaokwenda safari mnajua hivyo. Unapokaa ndani ya kiti na una safari ya mbali, pale kunatokeanga umekaa na mwanaume ama mwanaume amekaa na mwanamke pale, unakuta safari inaanza kunoga na maneno na maneno na maneno na maneno. Sasa siku moja karibu ninashwe. Bahati nzuri mke wangu alikuwa ameokoka na alikuwa ameokoka ya kweli, nilikuwa sijawa mhubiri. Sasa katika kunashwa kwangu mawazo, mama akasukua simu miaka hiyo, wakati wa ile simu za kwanza akanipigia. Habari nzuri sana, na kuona katika mazungumzo ya kina sana, huyo mtu mnaongea naye sio mzuri, ndani yake kuna shetani, na akikunasa atakuwa amekunasa kweli. Nani aliyemsaidia? Nani aliyemsaidia kujua? Nani aliyemsaidia kujua? Ushinjilindie mke wako, ushinjilindie mume wako. Kama utajilindia mume wako utafanya kazi ngumu sana, maana wanaume wanapendwa huku nje. Na sana sana wanaume wanaoonekana wako na responsibility sana. Ni waonye wanawake mlio hapa. Wanaume walio na bidii ya kutafuta na kufanya kazi kwa bidii wanaonekana huku nje. Sababu wanawake wengi wanakuja mpaka maombi kwangu, wanatamani kusukua mwanaume wa wenyewe. Wananiambia kabisa, mmoja aliniambia, sasa mimi kuna mwanaume pale namuona mwanaume ako very responsible, lakini mke wake ni mchafu, anadharau mume wake, mume wake kwa pati amani, lakini mwanaume ako very responsible. Ana juhudi sana za kusana familia yake ikae vizuri. Nikamwambia bandala umshukue huyo mwanaume, wacha nikuombee upate wako, lakini huyo mwanamke wewe ndio uniletee yeye tumsaidie ili apate kulinda nyumba yake. Yule dada akaniangalia macho ya huruma. Na mimi nilipojua kile kiko ndani yake ni kusukule mwanaume, niliamka na nguvu ya Mungu, nikampiga power ya Mungu, akaanguka chini. Alipokuwa anaamka pale, ile roho mchafu akawa amemtoka. Akaniambia, baba, nitamleta. Na kweli kesho yake alimleta yule mwanamke. Haleluya. Alipomleta nikakaa na mwanamke nikamhudumia sana na yeye pia. Kwanza kabisa nikamtoa mapepo ya uchafu nyumbani, maana alikuwa mchafu sana nyumbani kwake. Unajua kuna wanawake wachafu kweli. Ya, hata akitoka hapa akifika nyumbani vile ametoka hapa ndivyo ataingia kitandani. Hata nafasi ya kupangusa hana kabisa. Ukiingia kwa blanketi, mume wako akiingia pale, ile shughuli nyingi za mchana, marasi yanayotokea pande hii yanakuwa ni ya hatari kubwa sana. Alafu unasema mume wangu ni mbaya. Wewe ndio ulimpiga na marasi ya si ya kawaida. Marasi ambayo hayazoeleki kitandani. Wamama si mnaelewa jamani? Unaelewa njoo yale marasi yale, yani yale marasi yale. Wewe shughuli za siku nzima bwana unajipika maji, wewe uoni hata wewe mwenyewe kwa hiyo kitanda chako ujichukii mwenyewe. Tabia mbaya. Alafu unakuja kulalamikia Mungu hapa ati Mungu mume wangu amekuwa kichwa ngumu. Wewe ndio umefanya mume kichwa ngumu. Naongea na wanawake hapa. Roho Mtakatifu kazi yake akusaidie jioni ukifika nyumbani unachukua maji kwanza unajiangalia. Maana Roho Mtakatifu pia naye akaangi mahali kuna uchafu. Akai nyumba ikiwa chafu hawezi kaa. Hata tu sufuria sikianza kunuka. Na ulikuwa unaimba hainuliwe Bwana wa mabwana, na sufuria inanuka, ile harufu unaifuta inaingia kwa mafua yako. Roho Mtakatifu anaondoka anakaa pembeni kwanza mpaka sufuria ing'are ndio atakuja kwako. Haleluya. Yaani mahali popote kuna uchafu unaonuka, Roho Mtakatifu akae kabisa. Hata nyumbani kwako kama choo kinanuka, Roho Mtakatifu hawezi kaa pale.
Utakuwa unakuja kanisani unapokea Roho Mtakatifu, ukifika nyumbani tu anakaa pale mlangoni nje. Ndani ni vurungu za yote. Ndani ni vurungu, ndoto mbaya mbaya mbaya. Maana huko ndani hawezi akakaa, ni kubaya, kumeharibika. Mahali popote ni kuchafu. Wacha niwaambie siri, Roho Mtakatifu hakai. Mwangalie mwenzako, mwambie Roho Mtakatifu hakai penye uchafu. Mwambie lazima ukuwe msafi mwili na roho. Mwambie mwili na roho. Mwangalie macho makali, mwambie mwili na roho. Mwambie ukisikia harufu ya panya aliyekufia nyumbani, mwambie mtoe kwa haraka, maana Roho Mtakatifu atakimbia. Yeah, huyo Roho Mtakatifu anakataa kukaa kwa kwanza kwa walokole waliokoka. Wanga anakaa nao kutoka kanisani. Wakiondoka kanisani, wakifika nyumbani anakaa nje pale. Kwa nini huko ndani hakukaliki? Ukiingia ndani ya nyumba, mume wako akiingia ni kelele, akikuona anakuona shetani nyingine. Huku nje ameshinda kupambana na masetani. Ameingia nyumbani, masetani mengine yamejaa ndani ya nyumba. Kwa nini? Yule Roho Mtakatifu amebaki nje, maana nyumba ikaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mkono, sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu usiniondokee, wala usinipungukie, wala usiniache. Unifundishe kuyashika yote na nihifadhi yote yanayoelekea utakatifu, yanayolenga Mungu. Ninayahitaji kwa jina la Yesu. Sema amen.